Taifa hupoteza shilingi takriban bilioni 373.9 kila mwaka kutokana na visa vya utapiamlo. Haya ni kwa mujibu wa ripoti kuhusu gharama ya njaa barani Afrika inayoashiria kuwa utapiamlo ni kizingiti kikuu cha maendeleo na uchumi wa taifa kwa jumla. Akizungumza wakati wa warsha ya kutoa uhamasisho wa mradi nchini, kauli mbiu ya Vegetable for All iliyofanyika katika eneo la Nakuru, meneja wa mawasiliano na vilevile shirika la kuimarisha kilimo maarufu kama Gain Boniface Musembi amesema kuwekeza kwenye lishe bora kuna manufaa makubwa ya kiuchumi.
World Health Organization recommends that we should consume about 400 grams of vegetables per day, which is equivalent to 5 servings of fruits and vegetables. And research has shown that we have very low consumption of vegetables, which is a very important part of our meals. And as a result of that, that's why GAIN has designed the Vegetables for All project. Again, also, this is also to address the challenge of malnutrition. Malnutrition is a very complex issue, but also, again, very costly to this country. According to the cost of hunger, according to the cost of hunger in Africa study that was conducted by the African Union in 2019, Kenya is losing about 373.9 billion every year as a result of malnutrition. And therefore, really, this means that we need concerted efforts from the government, the private sector, civil society, communities, the media, and all of us really to be able to address this challenge of malnutrition.
Naam, kwingineko kongamano la